Tumsifu Yesu Kristo. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Catholic Moshi Online TV? Ni matumaini yetu kabisa ubuheri wa afya, na karibu leo basi katika historia fupi ya kufahamu safari ya wito wa Baba Monsinyo Faustine Matata. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, mtangazaji.
Pole na hongera kwa utume.
Na asante.
Na tungependa labda tuanze sasa na majina yako halisi.
Kwa majina naitwa Padre Faustine Matata Mushi, Monsignor Faustine Matata Mushi, padri wa Jimbo Katoliki Moshi, mzaliwa wa parokia ya Bikira Maria Mkingi wa Dhambi Asili Kishimundu. Kwa sasa ninatoa huduma hapa katika parokia Mtakatifu Anna Kirima, Jimbo Katoliki Moshi.
Hongera sana kwa utume baba.
Asante sana.
Labda pengine tumewiwa kufika na kufahamu historia fupi ya safari ya wito wako baba hadi kufikia hiki kilele cha miaka 50 ya wito.
Asante mtangazaji. Basi mimi nilizaliwa mwaka 1947 katika parokia hiyo ya Bikira Maria Mkingi wa Dhambi Asili Kishimundu, na safari yangu kwanza, kabla kufikiria juu ya wito, nilifuata taratibu za kawaida za shule ya msingi, darasa la kwanza mpaka la nne katika parokia hii ya Kishimundu, na baadaye tukaendelea na shule ya msingi ilikuwa inaitwa shule ya middle school katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Uru, huko huko upande wa Uru. Na baada ya hapo basi ndio nikaamua kuanza safari ya wito kama padre. Kwa hiyo nikachagua kujiunga na seminari ya jimbo ya Mtakatifu Yakobo Kilema Chini, na hii ilikuwa ni mwaka 1965 ndipo nilipoanza kidato cha kwanza pale Kilema Chini. Nikamaliza pale mwaka 1968, na baada ya kumaliza mwaka 1968 basi nikajiunga na seminari kubwa ya Kibosho ni mwaka wa 69 mpaka wa 70, na kujiunga na seminari ya teolojia kule Kipalapala mwaka wa 71 mpaka 74 nilipohitimu katika malezi haya ya kipadri. Mwaka 73 basi ndio tulipewa daraja la ushemasi katika Jimbo Katoliki Moshi ya Kanisa la Kristo Mfalme, na mwaka wa 74 basi ndio tukapewa daraja la upadre. Wakati huo hatukuwa na mwaka wa kichungaji. Hii ndio awamu ya kwanza ya wito wangu kama upadre, kuanzia kujisikia wito na kwenda kujiandikisha kanisani kwa mapadri, na wakawa tayari kunikubali na kufuata zile taratibu zote.
Naam, mpenzi mtazamaji, basi hiyo ni historia fupi ya wito wa Baba Monsinyo. Labda tungependa tufahamu hali ilikuwaje katika kipindi hicho cha awali. Kama tunavyojua zamani teknolojia ilikuwa ni ndogo, lakini pia wito ndo ulikuwa unaanza anza katika jimbo letu hili Katoliki la Moshi. Hali ilikuwaje, mapokezi yalikuwaje kwa wazazi, lakini hadi kufikia hatua hii za mafanikio za awali, hali ilikuwaje kwa kipindi hicho cha nyuma kidogo?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, tulipojiunga na seminari ndogo tulikuwa watu wengi, vijana wengi ambao walijiunga kuanza kidato cha kwanza katika seminari hiyo ya Mtakatifu Yakobo, dalili kuonyesha kwamba kulikuweko na vuguvugu zuri la watu wanaopenda kumtumikia Kristo kama mapadre. Lakini basi kadiri tulivyosonga mbele, basi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya kazi yake. Wengine wanapunguka, wengine wanaugua, basi wakatoka Akamaliza malezi ya upadre. Ndio maana yake mwisho wa yote tukaja kumalizia wachache kati ya wale tulianza nao kule seminari ndogo na seminari kubwa, tukamalizia wachache ambao sasa ndio katika hatua hii ya mwisho kabisa ndio sisi ambao tunafanya jubilei hii ya miaka 50 ya upadre, mapadri wanne. Wako wawili ambao walishatutangulia, Padre Hermani Tarimo na Padre Amandus Urasa.
Wapumzike kwa amani.
Hapo msikia bwana.
Amina. Labda tungependa pia tufahamu baba, wakati wa safari hii ya wito ni changamoto zipi ambazo ulizipitia, lakini katika hizo changamoto basi ndipo mafanikio haya ya miaka 50 yamepatikana.
Katika kipindi cha malezi hasa tulipojiunga na seminari kubwa ya Kipalapala, basi ni eneo ambalo basi lilikuwa ni geni kwetu, eneo ambalo vile vile lilikuwa na mbu wengi na wengi tuliugua, walipata ugonjwa malaria kiasi cha labda karibu wengine wangekata tamaa, lakini Mungu aliweka mkono wake tukaweza kupita salama. Hiyo ilikuwa ndio changamoto kubwa ya malaria katika eneo lile ambalo ni eneo ambalo lina mbu wengi sana wenye kusababisha ugonjwa wa malaria. Lakini vile vile ule umbali kutoka huku tulikuwa tumezoea huku nakula ndizi nakula nini, basi unaenda kule ambako ni mazingira mengine kabisa, lakini tukaweza kujisawazisha na kuweza kuzoea vyakula vya huko na kila kitu. Kwa hiyo maisha yakaenda vizuri bila tatizo lolote, na kukutana na wanafunzi wengine wengi zaidi waliokuwa wanatoka katika seminari ya Ntungamo kuja kuanza pale seminari ya Kipalapala. Kwa hiyo tukawa na wigo mpana zaidi wa kufahamiana kati ya wanafunzi ambao tuko katika hatua hiyo ya mwisho ya upadri.
Asante sana Baba Monsinyo. Labda tungependa pia tufahamu kwa uchache walau, wakati wa safari hii ya awali kabisa, wakati hatua zako za awali kabisa unaanza kuzijongea kuelekea daraja hili takatifu la upadri, wazazi walipokeaje na jamii ilikuwa ina mapokeo gani kuhusiana na swala zima la wito wa upadri?
Haikuwa rahisi wakati huo kwa sababu ni vijana wengi walikuwa wanakwenda seminari na kwa ajili ya kupata elimu seminari ndogo. Kwa hiyo kusema wanakwenda seminari, wanajua kwamba tu wewe unakwenda kuiba elimu seminari, baada ya hapo utaondoka kama mtoto wa fulani au mtoto wa fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwetu kuweza kusonga licha ya maneno hapa na pale kwamba na wewe utaondoka kama wale vijana wengine waliondoka walikuwako. Lakini tukasonga mbele hivyo polepole na Mungu akibariki mpaka tukakamilisha hiyo safari bila kukata tamaa. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa hasa ya upande kwamba inatokea wito wa upadri ulikuwa haujazaa matunda yoyote mazuri tangu Ukristo umeingia katika jimbo la Moshi. Yaani kwa kifupi ni kwamba wako wengi walikwenda seminari na waliokushapata upadri kabla yangu walikuwa ni wawili tu, anaitwa Padri Thaddeus Matanda na mwingine ni Joseph Babu. Kwa hiyo ni muda mrefu hakuna upadi, hausikiki huko. Kwa hiyo nilipopata upadi mimi mbali sana na wao hao, basi kwa kweli ilikuwa kwa watu ni furaha kubwa, na baada ya hapo basi naona mito ilizidi kushamiri na kuongezeka mpaka sasa.
Labda kwa ufupi kwa safari hizi za awali tungependa pia tufahamu tu japo hata kwa udogo, ni kipi hasa ambacho alikuwa kinakuvutia katika safari hii ya upadre? Labda pengine kuna kipi ambacho ulikuwa unakiona na kikaa kama ni tamaa ambayo ni tamaa takatifu, tunaweza tukaita hivyo, kuelekea daraja hili takatifu la upadre.
Kwa kweli tangu utoto nilipenda kuwa padre na nilionyesha dalili za kupenda kuwa padre, na ndio maana mapema sana nikiwa darasa la 4 nikawa tayari kutoa kumwambia yeyote yule ambaye nilidhani kwamba angeweza kunisaidia ili niweze kuwa kama huyu ambaye nilimuona ambaye alikuwa ni padre. Basi ndio akanielekeza akasema, kama unataka kuwa padre basi lazima kwanza usome, alafu vile vile lazima ukubalike na mapadri wa eneo la kwako, alafu basi uweze kufanya na mitihani ya awali ili ya kukuruhusu kwenda huko seminarini. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kilichonivuta ni kwamba nilipenda kuwa padre na kutamani kulihudumia kanisa la Mungu kama mtumishi kwa namna yote ile kanisa lingependa litapenda kunitumia.
Asante sana Baba Monsinyo. Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Katoliki Moshi Online TV, tupo hapa kwa historia fupi ya Baba Monsinyo Faustin Matata. Labda baba, tungependa tufahamu tu mapokezi yalikuwaje? Sasa umetuambia kuna kipindi kirefu ambacho kilikuwepo katikati tangu mapadri wawili ambao walikutangulia katika parokia yako hadi kufikia wito wako, ilikuwa ni kipindi kirefu hapo katikati. Hali ilikuwaje baada ya kupokea sasa padri mpya kutoka katika parokia ya Kishumundu? Hali ilikuwaje? Mapokezi yalikuwaje?
Kwa kweli mapokezi yalikuwa mazuri kwa namna yake kwa kipindi, kwa sababu watu hawakuwa wamezoea kuona mapadri wanapewa upadre kwenye parokia. Sasa sisi tulipewa upadre kwenye parokia hii nilizaliwa na pamoja na mwenzangu Padre Leo Monorua. Askofu aliamua kwamba upadre ufanyike kwenye parokia za kidekania, na hiyo tukapatia katika parokia ya Kishamundu ambako ni mahali pangu nilikozaliwa. Kwa hiyo mapokezi yalikuwa ni mazuri, na kwa kweli ilihusisha sio tu watu wa ile parokia ile, lakini watu wa sehemu yote ya pale inaita Uru, basi walionyesha furaha kubwa kabisa kwamba na huku vile vile labda inawezekana tukawa na wito. Kwa hiyo ni watu wengi kabisa walishiriki katika kufanikisha tukio hilo langu la kuwa padre huo mwaka 1974.
Asante baba. Labda tungependa sasa tuendee hizi hatua ambazo mbele ulizijongea. Leo hii ni Baba Monsinyo Faustin Uria. Labda tungependa tufahamu baada ya wito wa upadri, safari hii ya kufikia umonsinyo ilikuwa kuwaje baba? Labda unaweza ukatupitisha hapo.
Yako mambo mengi yamepita baada ya mimi kuwa padre. Kwanza basi nilimshukuru Mungu aliyenipa daraja la upadre. Mhashamu marehemu Joseph Sipendi alikuwa tayari kunipanga kituo cha kazi cha kwanza. Kwa hiyo nikaanza sasa kujua upadi, maana yake kwamba upadi ni kazi, umeshakuwa padri uende kazini. Kwa hiyo akanipanga katika kituo au parokia ya Mtakatifu Pius wa 10 kule Tarakea. Kwa hiyo nikaenda pale nikafanya kazi pale chini ya uongozi walikuwa paroko Padri Joakim Mipale ndiye alikuwa paroko, na alinisaidia sana kama padri kijana, na nilimfuata sana, alinielekeza mambo mazuri na nikaweza kile kipindi ambacho ni kigumu katika maisha ya upadri, kwa sababu Askofu Sipendi alituambia siku ile ile anatupa upadri na kututuma, alituambia kwamba ninawatuma ninyi kama mapadi mwende mkafanye kazi, ni mapadi wapya, mapadi vijana, mkafanye kazi kwenye vituo ambavyo nimewapanga, lakini mkumbuke kwamba hii appointment ya kwanza si appointment na ni probation. Alitumia neno probation. Basi tulikwenda tujue kwamba ni kweli tumeshakuwa mapadi, lakini bado tuko chini ya uangalizi. Kwa hiyo tulienda tukijua kwamba ikiwa tutafanya fanya vitu ovyo ovyo, basi probation itakuwa ni probation kweli. Kwa hiyo baada ya hapo tukatarakia, baada ya muda mfupi, baada ya mwaka mmoja tu, askofu huyo huyo hayati Joseph Sipendi akaniletea taarifa nikiwa kule parokiani kwamba Baraza la Maaskofu Tanzania wamenitaka niende seminari ya Kibosho kwenda kufundisha na kusaidia katika ofisi ya uhasibu. Sasa ilikuwa kwangu ni mshtuko, kwa sababu ni mwaka mmoja hata miwili hajafika, ananituma nikafundishe tena, nikafundishe maandiko matakatifu miaka miwili, vile vile nisaidie katika ofisi ya uhasibu. Basi ilikuwa kwangu ni mshtuko, lakini basi yeye aliniambia, mimi ninachotarajia kwako ni jibu ambalo ni chanya, uniambie kusudi niwaambie maaskofu mara kwamba umekubaliana na mwito wao huo wa kwenda huko seminarini. Basi baada ya ushauri hapa na pale, basi nilikuwa tayari kupokea huo mwito na kwenda huko seminari ya Kibosho kufundisha maandiko matakatifu pamoja vile vile kusaidia katika ofisi hiyo. Lakini ofisi hiyo sikufanya huko kazi, rekta alikuwa pale na sister alikuwa pale, na kwa hiyo mimi sikufanya kazi hiyo kabisa, labda nisaidie vitu vingine vidogo vidogo, lakini zaidi nilishiriki katika kazi ya kufundisha mwaka wa kwanza na wa pili wa falsafa maandiko matakatifu. Baada ya muda mfupi tena askofu huyo huyo Joseph Sipendi akanijia. Hii ilikuwa ni mwaka wa 76 mwishoni, alinijia akaniambia, baraza la maaskofu au bodi ya maaskofu inapenda kupeleka shuleni, basi ujitayarishe, takupeleka Roma ukajifunze maandiko matakatifu. Basi niko tayari. Basi baada ya matayarisho mafupi mwaka 77 nikaondoka pale seminari ya Kibosho kuelekea kwa masomo kule Roma kwenye chuo kikuu cha kipapa kinachojulikana kama ni Biblicum. Ni chuo kinachofundisha maandiko matakatifu. Kwa hiyo nikaenda kule na kuanza taaluma hiyo ya chuo kikuu ambayo ilikuwa ni scholarship ya miaka 4. Basi tukaanza taaluma hiyo ambayo ni ngumu kidogo, ilikuwa ni ngumu, lakini Mungu akabariki. Tukafanya kwanza kwa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja wakasema tuondoke, twende tukaonje na kuona utamu wa chimbuko la haya maandiko matakatifu unayoyasomea. Kwa hiyo tukapelekwa Israeli kwa kipindi cha miezi 7 kwenda kusoma katika chuo kikuu kinachoitwa ni Jerusalem, cha Jerusalem. Kwa hiyo tukakaa pale kwa ile miezi 7. Baada ya kumaliza ile miezi 7 tukarudi tena Roma. Lakini katika kabla ya kurudi Roma tulipewa fursa ya kutembelea nchi nyingine. Kule tulifanya utalii mkubwa mzuri sana kule Israel, karibu kila sehemu. Lakini wasema vile vile mwende mkaone maeneo mengine ambayo ni chimbuko la maandiko matakatifu ambaye ni kule nchi ya Greece. Tukaenda kule Korinto, sijui wapi, maeneo yote tukatembelea, lakini ilikuwa ni muda sio mrefu sana. Baadaye ndio tukarudi sasa Roma kwenda kuanza masomo hasa ya chuo kikuu ile sababu ni miaka 4, huo ni kama mwaka mmoja umepita. Kwa sasa ndio tukaenda kuanza yale masomo kawaida. Baada ya miaka hiyo mitatu wa kwanza tushapita, tukamaliza na kutunukiwa cheti shahada ya masters katika maandiko matakatifu mwaka 1981. Na baada ya hapo sasa ni kujitayarisha kurudi nyumbani. Nimemaliza kurudi nyumbani, ngojewe basi utakakopelekwa. Basi nimerudi nyumbani mara moja, askofu wangu alikuwa bado ni yule yule Askofu Sipendi, akanipanga parokia. Nikaenda parokia, akanipanga kama paroko wa parokia ya Mengwe huko Rombo. Basi
Asante sana Baba Monsinyo. Labda turudi nyuma kidogo hapa katika safari hii yako ya Israeli pamoja na pale mji mtakatifu Roma. Unapozungumzia ugumu ama changamoto ambazo ulizipitia, Labda kwa ufupi tu ungeweza kutudokezea ni zipi hasa, labda masomo yalikuwaje, au labda pengine safari ilikuwaje, labda ugumu ulikuwa kwenye safari ama ni masomo, hali ilikuwaje hapo katikati baba?
Ugumu ulikuweko. Kwanza ni mazingira mapya kabisa, lakini katika taaluma ulikuwepo kwa sababu ni kitu kilichohitaji tujifunze lugha mpya. Kwanza lugha ya kufundishiwa ni Kitaliani, hatuijui, kwa hiyo unapaswa kujifunza ili uweze sasa kuanza masomo katika chuo kikuu. Mungu akabariki hiyo, angalau tukaweza kuelewa. Sasa tukaanza masomo. Sasa katika somo la Biblia basi unajua kwamba ni somo ambalo chimbuko lake ni huko Uyahudi na Greece huko. Kwa hiyo lazima kujifunza Kiyunani na Kiyahudi. Hiyo ilikuwa vile vile ni changamoto kubwa hasa katika kujifunza hizo lugha Kiyahudi na Kiyunani. Lakini Mungu akabariki tukaweza kufanikiwa katika. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto hivyo, lakini vile vile basi na masomo yote kwa ujumla basi yalikuwa ni mazuri, lakini vile vile ilihitaji utulivu wa hali ya juu kabisa ili uweze kurudi nyumbani ukiwa na shahada yako iliyopeleka huko. Basi na Mungu akabariki tukaweza kurudi na kupewa shahada hiyo ya inaitwa ni Licentiate in Scriptures. Kwa hiyo nikarudi nyumbani na ndio nikapangiwa kazi.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Na safari sasa kutokea hapo Mengwe na kuendelea kama baba paroko, nayo ilikuwaje?
Pale Mengwe nilikaa muda mfupi sana, mwaka mmoja tu kama paroko pale. Askofu huyo huyo Sipendi ndiyo akaniambia, sasa nina kuruhusu uweze kwenda kufundisha katika seminari kubwa ya Kipalapala. Kwa hiyo nikatii, nikaondoka pale Kipalapala mwaka huo wa 81, 82, na nikaenda kufanya kazi hiyo ya kufundisha maandiko matakatifu na shughuli nyingine ambazo nilizopangiwa na uongozi wa seminari wakati huo, ambaye kiongozi wetu alikuwa ni hayati Askofu Magnus Malunyungu, ndio rekta wa seminari hiyo wakati huo. Kwa hiyo ikawa tayari kusaidia katika shughuli nyingine za hapo seminarini. Tuliendelea kufundisha hapo miaka baada ya miaka, baadaye baada ya muda miaka mingi baadaye ndio kwa sababu kulikuwa na mabadiliko ya rekta ile alipoondoka ile mwingine akaja mwingine, basi mimi nikawa vice rector. Na baada ya huyo alikuwa rector kuondoka, basi mimi nikakabidhiwa seminari kama gombera wa seminari ya Kipalapala kwa kipindi cha miaka 9 kama rekta, na kufundisha ni miaka 17 kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo kazi nilifanya kwa miaka hiyo 9, na baada ya miaka hiyo 9 ndipo nilipohitajika kuondoka kwa sababu niliambiwa kwamba walihitaji rekta katika seminari ya Kibosho, ambaye alikuwa rekta Mwenyezi Mungu alimuita hayati Venance Senga. Kwa hiyo maaskofu akasema mimi nikachukue nafasi yake pale, na kule Kipalapala akachukua kwa padri mwingine. Kwa hiyo nikaja hapo seminari ya Kibosho Philosophicum na kudumu tena hapo kwa kipindi cha miaka 9. Kwa hiyo karibu.
Asante sana baba na hongera sana.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Katoliki Moshi Online TV, hii ni historia fupi ya Baba Monsignor Faustin Matata kutokea hapa katika parokia ya Kirima. Basi nikusihi sana na nikukumbushe Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika peji yako hii pendwa kabisa ya Katoliki Moshi Online TV. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Gilbert Mushi, na hii ni historia ya Baba Monsinyo Faustine Matata. Labda baba, tungependa tufahamu kwa ufupi safari yako ya wito imejumuisha vituo vingi sana vya kazi na hata masomo. Labda hii ilikuwa unaipokeaje tangu mwaka wa kwanza? Kama ulivyotufahamisha, mwaka wa kwanza ulikuwepo, ulikuwa tunaweza tukasema ulikuwa kama katika majaribio ya mwaka, lakini baada ya mwaka ukahama kituo, baada ya mwaka tena ukahama na ukaenda mbali kidogo. Hii ilikuwaje na ilikuwa inakupa changamoto gani, lakini pia inakupa hamasa gani katika safari yako baba?
Mimi nilikuwa naona kwamba ndizo changamoto za upadi, kwamba umekuwa padi basi uwe tayari wakati wote ule kuenda pale ambapo kanisa linadhani na ndivyo kwamba unahitajika, iwe ni kwa mabadiliko ya vituo vya huduma au vilevile masomo na vyote hivyo. Kwa hivyo vyote nilikuwa navipokea kwa moyo mkunjufu na nikaweza kutumikia maeneo haya yote kwa jinsi nilivyoweza. Changamoto zilizokuweko hasa katika seminari zetu ni sio kazi rahisi kulea vijana, lakini mimi kwangu nilikuwa naona kwamba ni sehemu ya maisha, wala sikuona kama ni kitu ambacho cha kukasirika kwamba mbona vijana wamekuwa hivyo, jua hivyo. Hapana, ndivyo hivyo walivyo na lazima kupokea hali za namna hiyo. Kwa hiyo nikapita na tukamaliza vyote hivyo, na sasa mpaka dakika hii basi bado ninatoa huduma katika parokia hii ya Mtakatifu Ana. Changamoto vile vile ziko, lakini wakati wote nasema ni kumtegemea Mwenyezi Mungu katika eneo lote la huduma unaopewa. Huwezi kusema kwamba naenda mahali fulani kila kitu kiende kwa urahisi tu, hapana. Hata Yesu mwenyewe hapa duniani alikuwa na changamoto nyingi sana. Unaposoma maandiko matakatifu unaona alivyokuwa na pambana na hao ambao hawakupenda afanye kazi yake, wanamtolea maneno matusi, mauongo, basi vitu vya namna hiyo, yani kila aina ya uongo, alimradi waweze kumkatisha tamaa katika ile huduma yake aliyotumwa hapa duniani kuitekeleza na baba yake. Hiyo na akaleta ushindi mkubwa kwa njia ya maisha yake kwa kifo na msalaba.
Hongera sana baba. Labda sasa tuendelee sasa na historia ile ambayo imeanza kwa utamu kabisa kutokea pale mwaka wako wa kwanza wa upadri na taratibu ukijongea hadi na kupata hadhi hii ya umonsinyo. Labda kwa ufupi ungetugusia nini maana halisi ya umonsinyo, labda kama mpenzi mtazamaji anayetufuatilia sasa hivi hajapata ufahamu mzuri, basi tumwekeke sawa hapo, lakini pia basi utuambie yapi yalikuwa ni majongeo ambayo hadi ukafikia katika hatua hizo.
Asante sana mtangazaji. Hili ni tukio ambalo lilitokea mimi bila kufahamu. Nikiwa katika seminari ya Kibosho kama gombera, basi nililetwa ujumbe kutoka uaskofuni kwamba alikuwa askofu wa nyakati wakati huo, Askofu Amedeus Msarikie, anahitaji kukuona kwa jambo fulani. Basi nilikwenda ofisini kwake huko Moshi, na ndio akanipa taarifa kwamba Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika kumbukumbu ya miaka 50 ya Jimbo Katoliki Moshi amependa kuwatunuku baadhi ya mapadi wa jimbo la Moshi heshima ya kuitwa mamonsinyori kama kumbukumbu ya tukio hilo ambalo miaka 50 ilikuwa mwaka 1900 2010 na 2003, zamani ilikuwa 2003. Kwa hiyo sikuuliza ni vigezo gani walivyotumia ili kuweza kutupa heshima hiyo. Cha maana ni kwamba aliyenipa taarifa hiyo ni mkuu wa kanisa, na akawa tayari kuwaita mapadri wote, na wakati huo tulikuwa na visitation ya nuncio, na katika siku hiyo basi ndio ikatangazwa rasmi na barua ikasomwa rasmi ambayo inatoka huko Roma kuhusiana na sisi kupewa hiyo heshima ya kuitwa mamonsinyori. Hii ni heshima, wala sio daraja au nini, ni heshima inayotolewa kwa mapadri. Sasa kwa nini pewa heshima hiyo mpaka dakika hii mimi sijaweza kufahamu. Inawezekana labda ni utume huo ambao wa muda mrefu nimekaa katika taasisi hiyo inaitwa seminari, inawezekana hiyo au kwa mambo mengine mengi, kanisa ndilo linafahamu. Ndio maana nikawa tayari kupokea na kuvalishwa mavazi tofauti kidogo kama kumbukumbu kwamba wewe sasa ni monsinyori, na basi nikayapokea na wale wenzangu vile vile Monsinyori Uria na Monsinyori Ikambe. Basi ndio hiyo kwa kweli linakwenda nyuma 2003 ambalo jimbo la Moshi lilitimiza miaka 50 kama jimbo, na hii ni kumbukumbu.
Hongera sana baba. Labda tungependa pia tufahamu ama kwa hapo utupitishe tu kidogo, labda muonekano wa Baba Monsinyo huwa unakaaje kwa ufupi tu.
Kwa kweli huku katika nchi za misioni Monsinyo basi haonekani sana mara nyingi, lakini ingekuwa kule Roma wanasema wa monsinyori kwa kawaida wanakaa karibu na baba wamtumikii Baba Mtakatifu katika shughuli mbalimbali, lakini huku tunabaki tu kama mapadri wengine. Tunapewa heshima vile vile labda katika sherehe zinazofanyika hapa na pale, lakini katika mambo ya ibada huku hakuna kitu cha pekee ambacho kinaonyeshwa kwetu kwamba sisi ni mapadi kama mapadi wengine, isipokuwa basi ni padi ambaye anaitwa ni monsinyo, wala ni cheo, wala sio kwamba ni daraja tofauti na ile daraja la upadre. Kwa hiyo ndio ilivyo. Labda tungekuwa kule Roma utaweza kupita, hebu nenda katumikie misa ya Baba Mtakatifu pale, au karibu kaenda pale altareni msogeze kitu, lakini hapa havifanyiki huku kwetu, havifanyiki hivyo. Kwa hiyo nadhani hiyo tunafurahi kwamba tupo na kanisa linalitambua kwa nyakati mbalimbali hivi na vile. Kwa hiyo nadhani hili ni jambo ambalo yes, tumeshapewa, hatungeweza kukataa kwa sababu kutafuta. Ni zawadi tuliopewa na mama kanisa na tukaipokea kama ilivyo mpaka dakika hii. Tunamshukuru Mungu.
Amina baba. Labda sasa tuendee katika safari hii ya wito wa miaka 50. Tumeshafahamu mengi na mazuri kutokea hapa. Labda tungependa sasa utupitishe tungependa tufahamu hali ilikuwaje wakati sasa unajongea katika miaka ya 50 ya upadri kwa kipindi hichi na cha zamani, tofauti iko wapi? Wito sasa hivi unaongezeka ama wito sasa hivi umepungua? Hali ipoje ukilinganisha na hali ya zamani? Na pengine labda utugusie changamoto hasa ni nini, na labda na ukiwiwa ukatugusia labda na nini tukifanye ili basi pengine kinawezekana ni maboresho zaidi.
Kwa kweli ni jambo la kufurahisha kuona kwamba hali ya miito inaongezeka kwa wingi kabisa kabisa, kwa wingi. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sababu watendakazi wanahitajika, na tunashukuru kwamba wako vijana wengi wanaotamani kuwa mapadi, wanaojiunga na seminari kubwa wanahitajika. Bado utume wa upadi ni mpana na unahitajika sehemu mbalimbali, kama sio pale walipozaliwa. Kanisa letu tunasema siku hizi ni kanisa la kimisionari, na tayari hapa jimbo letu la Moshi kuna tayari mapadi wameshatumwa nje ya jimbo letu kwenda kuhudumia na kwenda huduma huko. Kwa hiyo kuongezeka kwetu vile vile ni kwa faida yetu hapa jimbo la Moshi, lakini vile vile faida ya maeneo mengine ambayo mito bado, hasa kwa upande wa Tanzania, mito bado haijagusa watu. Kwa hiyo maeneo kama hayo, wakati mwingine maaskofu ni wakarimu, wanapoombwa mapadri huwa wanakuwa tayari, wale ambao wana wengi wa kutosha wanakuwa tayari kuwatolea kwenda kuinjilisha sehemu mbalimbali za nchi, hata nje ya nchi, hata Ulaya, kwa sababu huko Ulaya mito imekwisha. Mito imekwisha kabisa, hakuna tena, makanisa mengi yamefungwa. Kwa hiyo unakuta ni makanisa sasa yamewekwa, yani nafunga hili na lile na lile, alafu basi mnasali katika kanisa moja, hakuna tena Wakristo huko. Na Wakristo walioko kule sasa ni wazee, wazee tu, vijana haoni dini tena kama ni sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafurahi kwamba kuna mito hasa barani Afrika huku, na tunafurahi kwamba hiyo mito inatumika vile vile, au na kwa mapadri wanaenda kutumika vile vile katika maeneo haya ambayo wito wa upadri na utawa umepoteza ladha. Kwa hiyo wana mambo mengine ambayo yanawavuta zaidi kuliko kuvutwa kwenye wito huu wa upadri au utawa.
Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Katoliki Moshi Online TV, tukiwa tunaelekea kuhitimisha katika historia fupi ya Baba Monsinyo Faustine Matata, labda nikukumbushe tu hii ni Katoliki Moshi Online TV, lakini nikusihi sana usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hivi sasa tunaenda kuhitimisha, na labda baba tungependa tufahamu katika safari yako ya wito, tumeona ulikuwa nyumbani kwa muda, ulikuwa pia nje ya nyumbani kwa muda na pia ni muda mrefu. Hii ilikuwaje? Mapokezi yalikuwaje kwa wazazi, kwa ndugu jamaa na marafiki? Unawaacha sasa, unaenda sehemu ngeni ambayo hujawahi kuifika. Hii ilikuwa inaleta taswira gani kwa kipindi kile cha awali, lakini ulienda na ukafanikiwa kurudi. Ilikuwa inaongeza hamasa gani hasa kwa familia, lakini pia ambao walikuwa wanajongea wito wa upadri?
Asante mtangazaji. Ni kweli kipindi ambacho unakuwa mbali, sio tu na nyumbani, vile vile na jimbo lako, ni sio kipindi rahisi, ni kipindi kigumu. Mara nyingi unatamani sana kuwa tena nyumbani. Kwa hiyo katika hilo niseme ni changamoto hiyo, unapokaa mbali na ndugu zako uliowazoea na wazazi wako, na baada ya labda masomo wengine unakuta wameshafariki. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni vile ni jambo ambalo lilikuwa linaumiza. Zaidi ya hayo basi tunafurahi kwamba wako bado watu wengi ambao katika maeneo hayo, japokuwa sio wengi sana, ambao wanafuata nyayo, sio kwa nyayo kwa mapadi wa jimbo, lakini wako wachache, lakini wako mapadi mashirika wengi wengi sana. Nasema mimi ni padri sijui watatu wa jimbo eneo hilo, lakini sasa kuna mapadi zaidi ya 200 ambao walifuata baada ya sisi kupewa upadrisho. Kwa hiyo ni furaha kubwa, wawe ni wa kimisionari, wawe ni wa jimbo. Furaha yetu ni kuona kwamba mbegu ya wito wa upadri iliyokushasiwa na watangulizi wetu bado inazaa matunda na matunda yanazidi kuongezeka.
Asante sana baba. Labda kwa safari hii sasa ya miaka 50 unapoendea kilele cha jubilei sasa, hii ni jubilei ya dhahabu, wapi ambao unawakumbuka, wapi ambao unawakaribisha, wapi ambao ungependa kujumuika nao kwa shukrani kuelekea miaka hii 50 ya miaka yako ya upadri baba?
Mimi kwa namna ya pekee basi, katika napoelekea kilele hiki cha miaka yangu 50 kama kuhani, kama padre, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniruhusu niweze kwa uhai, aliyonijalia uhai mpaka dakika hii na kuendelea kunitunza Na kuendelea kuniongoza Roho Mtakatifu kuniangazia hapa na pale. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anafanya kazi na binadamu. Kwa namna pekee nawashukuru wahashamu maaskofu wangu wote waliokuwa tayari kunipokea katika hatua mbalimbali, nikianzia kwanza na wa kwanza kabisa yeye ambaye nilimuona nikatamani, nilimuona tu basi, lakini hakuwa, sikuwa bado nimekuwa padri, Joseph Kilasara. Nilimuona alipokuja kutembelea parokia yangu ya kuzaliwa kule Kishimundu. Kwa hiyo basi ilikuwa ni siku ya furaha alipokuwa askofu. Mara moja alikuja katika parokia nikamuona na nikatumikia misa yake, nikavutwa sana na ule uweko wake pale siku hiyo. Lakini vile vile napenda kumshukuru sana askofu wangu wa kwanza, Askofu Joseph Sipendi, ambaye ndiye alinipokea na kunipa daraja la upadre, basi na vile vile na kunipatia kazi, vile vile na kuniamini na kunipeleka masomoni na kunilipia vile vile sehemu kubwa ya masomo alilipia yeye. Na baadaye vile vile napenda kumshukuru sana Mhashamu Askofu Amedeus Msarekie, ambaye basi yeye ndiye alichukua jimbo baada ya Askofu Sipendi, na alikuwa kweli ni mlezi wetu, ni mlezi wangu. Wakati hasa nikiwa kwa seminari kubwa alikuwa anakuja kunitembelea kama na maaskofu wengine, basi na kuniimarisha katika changamoto mbalimbali unazokutana nazo huko seminarini. Basi alikuwa daima ananiambia, wewe usonge mbele, wewe fanya kazi, fanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka ufanye, na ufanye kwa upendo kabisa. Usifanye chochote kile ambacho ni cha kutoka kwenye uovu, hapana. Ufanye chochote kile unachofanya ujue kwamba unahudumia binadamu, basi na wahudumie ipasavyo. Lakini zaidi ya haya basi napenda kumshukuru sana Askofu Mkuu Isaac Amani, ambaye na yeye vile vile basi amenituma katika utume wangu, ndiye alinituma Roma tena, sio yeye alinituma Roma kwa ajili ya mapumziko. Kuna kitu kinachoitwa ni sabbatical year. Kwa hiyo alinipa fursa hiyo ya kutoka katika utume kwa kipindi cha mwaka mmoja. Seminari ikakabidhiwa kwa Padri Patrick Soka pale Kibosho, akanituma kule Roma kwa mwaka mmoja mapumziko, na ilikuwa kweli nilifurahi sana kukaa pale Roma na kutulia baada ya mkiki mkiki wa miaka yote hiyo. Baadaye nikarudi jimboni, basi nikidhani sasa basi ndio nakuja sasa nianze kazi ya kichungaji. Akaniambia bado kanisa linakuhitaji, tunakutuma tena mahali pengine kabla ya kurudi huko jimboni. Kwa hiyo akanituma huko Nairobi, Kenya, kwenye seminari ya maaskofu wa AMECEA inaitwa Bakanja Seminary au College. Uende kule kama mlezi na vile vile kama makamu wa rekta wa hiyo college ambaye inapokea wanafunzi kutoka AMECEA. Na Tanzania nilikuwa nao wawili watatu, walikuwa nadhani wanne. Kwa hiyo nilikwenda mara moja baada ya kutoa sabbatical, na ilikuwa ni contract ya miaka 3. Basi ilipokamilika ile miaka 3, basi nikaona afadhali sasa nirudi nyumbani. Kwa hiyo nilimuomba kwa kweli, nilimuomba Askofu Isaac Amani, na kwa utulivu kabisa akasema basi kama unapenda kurudi nyumbani karibu. Basi nikarudi baada ya ile miaka 3, sikurenew, ingeweza kurenew niendelee tena, sikurenew kule Nairobi. Basi nikarudi huku jimboni na akanipa kazi. Kwa hiyo akanipanga kituo cha kwenda kufanya kazi. Basi kituo alichonipanga ni parokia moja inaitwa Mtakatifu Anna Kirima kama wakili paroko.
Kwa hiyo nikaja mara moja, paroko alikuwa Padi Reginald Sipendi, wakanipokea, kaanza kufanya kazi naye, mimi kama wakili wake, kwa utulivu kabisa, yani kwa amani kabisa. Sikuwa nafikiria labda nishakuwa na rector sina, hapana, hapana, hiyo kwangu hiyo haikuweko kabisa. Nilifanya naye kwa utulivu kabisa, akiniambia nenda huko na kwenda, kwenda na kwenda, tukafanya utulivu. Basi baada ya hapo alikuwa paroko akahitajika tena kwa shughuli nyingine jimbo kwa mapana zaidi. Yeye ni padri aliyebobea sana katika mambo ya charismatic. Kwa hiyo askofu akaona huyu nitamhitaji katika eneo hilo, akamwambia anikabidhi kazi hapa kama paroko, na yeye aende arudi jimboni akawe mkurugenzi wa charismatic Katoliki Moshi. Kwa hiyo akaenda kule jimboni. Basi na mimi ndio kuanzia mwaka huo 2013 nikawa ndio paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Ana, ambapo niko mpaka sasa. Muda mfupi tena Askofu Amani alifanya askofu mkuu, akahamia katika jimbo kuu la Arusha, na Moshi tukapata askofu mpya, Askofu Ludovick Joseph Minde, ambaye ndiye askofu wetu kuanzia zaidi ya miaka hiyo 7 si 400, kuanzia
13 hadi sasa hivi miaka.
2013 ndiye askofu wetu katika jimbo letu la Moshi. Basi namshukuru sana kwa namna pekee Askofu Ludovick Joseph Minde, ambaye amekuwa vile vile karibu sana na mimi katika mambo mengi, na naendelea kumshukuru katika huduma hii ambayo ameniamini naitoa hapa parokia Kirima. Yako mambo mengi katika kipindi hicho tangu niko hapa yameweza kufanyika, sio kwa juhudi zangu, bali juhudi za Mungu akisukuma vile vile na Wakristo wetu wa parokia ya Kirima na vituo vyake vya sala. Wote hao kwa kweli wamenisaidia katika kufanikisha. Na vile vile namshukuru sana wakati hatukuna askofu, msimamizi wa jimbo ambaye alikuwa ni Padri Matiika, naye alisaidia sana katika utume wangu kama padri hapa Kirima.
Asante. Labda pengine umewiwa sasa kuwashirikisha wapi katika misa hii ya shukrani ambayo tunaelekea kuiadhimisha, na tarehe labda ungependa kutudokezea, pengine tukajiandaa hapo kwa ajili ya kuja kuungana nawe kwa hayo makuu ambayo ya kumshukuru Mungu kwa safari hii yote ya muda wa takriban miaka 50.
Asante mtangazaji. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kufikia siku kama leo, tukiwa kingoni na tukio lenyewe la jubilei yangu ya miaka 50. Basi wapendwa, jubilei yenyewe itaadhimishwa tarehe 9 mwezi wa 7 katika parokia Mtakatifu Joseph Longuo. Hiyo ni sababu jubilei ni tukio ambalo jimbo linajihusisha kwa ile siku hiyo ambayo inatupongeza sote ambao tutafikia hiyo miaka 50 kwa pamoja. Mapadri wote ambao ni wa jimbo la Moshi tutapongezwa siku hiyo. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 7 ndio siku rasmi ambapo Jimbo Katoliki Moshi linatupongeza kwa kuweza kuiona siku hii ya jubilei yetu ya miaka 50 kama mapadre. Lakini vile vile nipende kuwakaribisheni kwa niaba ya kituo hiki ambacho basi ninatoa huduma kwa sasa, parokia hii ya Mtakatifu Ana Kirima. Naona wao vile vile wana matayarisho kwa ajili ya kunipongeza, tukio ambalo wanataka kuliunganisha vile vile na somo wa parokia hii Mtakatifu Ana, na hii itakuwa ni mwezi wa 8 tarehe 9 ndipo wanatarajia kuadhimisha sherehe hapa parokiani kwa malengo haya mawili. Lakini vile vile kule ndiko zaliwa nako wataadhimisha, watatupongeza sababu paroko pale ni mjubileri vile vile. Kwa hiyo tutakuwa pamoja katika parokia hiyo ya Kishimundu, Bikira Maria mkingi wa dhambi asili. Hiyo itakuwa ni tarehe ya 18 mwezi wa 7, tarehe 18 mwezi wa 7 pale parokia Kishimundu. Karibuni sana. Na kule ndiko zaliwa, naona ndugu zangu wanajitahidi tahidi, basi na huko vile vile tukashukuru Mwenyezi Mungu pale na kuwashukuru kwa namna pekee mahali ambako basi wazazi wangu wamezikwa, walionipa uhai wa kimwili. Basi hapo itakuwa ni tarehe 18 mwezi wa 7 na ile ingine tarehe 20 mwezi wa 7.
Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Katoliki Moshi Online TV, hadi sasa tumefikia ukingoni mwa safari hii ya miaka 50 ya Baba Monsinyo Faustine Matata. Ulikuwa nami Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Gilbert Mushi. Wote kwa pamoja tunakusihi sana na tunakukumbusha usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika TV yako hii pendwa, ili kwa ajili ya kuhabarishwa mengi ambayo yapo ndani ya jimbo hili Katoliki la Moshi na nje ya mipaka ama viunga vya jimbo hili Katoliki la Moshi. Naamini umepata mwaliko sahihi kabisa kutokea hapa Kirima, kutokea pale Longuo na pale Kishumundu ambako Baba Faustine Matata alizaliwa hapo, na kote huko atasali misa za shukrani kumshukuru Mungu kwa safari ya wito wa upadri wa miaka 50. Labda baba, kwa kumalizia, lipi ambalo unaweza kutufungia sisi kama vijana, ama kama kuna kijana ambaye muda huu anatazama video hii lakini pengine anapitia changamoto tofauti tofauti, ni yapi ya kumwambia? Kwa sababu leo hii tunaye mjubilei ambaye katika changamoto zote hizo ameweza kufikisha miaka 50. Baba, lolote la kutushauri?
Asante mtangazaji. Ni kweli safari ya miaka 50 ina changamoto zake nyingi za kikazi, lakini vile vile hata kiafya, kwa sababu afya ulionayo sasa ni tofauti na uliokuwa nayo mwaka ule wa kwanza upade. Kwa hiyo yote hivi inaweza kuwa ni sababu labda ya kusema ni kitu gani. Kwa hiyo daima ni kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anakuwezesha hata katika umri ambao umesonga mbele, unaweza kuendelea kumtumikia.
Asante, nasi hatuna la ziada kutokea hapa parokia ya Mtakatifu Ana Kirima. Tunasema kwa heri mpaka wakati mwingine. Usiache kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kutokea katika TV hii ya online ya Katoliki Moshi Online TV. Utajipatia mengi. Kuna vipindi vya afya, vipindi vya mazingira, kujua safari ya wito na mengine mengi maridhaa ambayo yanatokea hapa. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa kwa heri.